Tunazopata sisi hatukubaliani nazo bana.
Tatizo ni nini sasa?
Tatizo ni kwamba sisi pale tulikuwa tunampiga zaidi ya tano yeye.
Kwa hiyo shida ilikuwa wapi sasa? Mmempiga nne tu.
Tumempiga nne zinatosha kwa timu kama Mtibwa. Timu Mtibwa naiheshimu, timu kubwa, naiheshimu kabisa.
Kwa hiyo ina balaa Mtibwa.
Ina balaa Mtibwa. Mwaka huu wajipange, watani wetu wakienda pale watachezea. Kwa mpira ule ulicheza Mtibwa na sisi leo watachezea nyingi tu.
Kwa hiyo watani zenu?
Watachezea nyingi pale Mtibwa.
Bwana wewe mzee unawatisha.
Na uhakika watachezea kwa magoli ya kutosha pale. Kwa timu ile. Ile timu Mateo Anthony kweli ana perform miaka yote.
Vipi Mateo Anthony?
Yanga walifanya makosa na kumwacha yule kijana. Ni mzuri.
Mchukua nyinyi sasa.
Yule bwana mdogo kweli pale angekuwa anatufaa kabisa sisi pale. Wameacha Mateo Anthony, wamemwacha kijana ambaye anacheza namba 2 huku. Nani huyu?
Juma Shabani.
Sio Juma Shabani huyu Wa Mtibwa huyu.
Wa Yanga.
Huyu alio nani aliotoka Mustafa yule.
Mustafa.
Ile beki bana achana nao, ni beki ya kumwaga maji, namba 3 ile, sio namba 2.
Namba tatu.
Ni beki hatari sana ile.
Kwa hiyo leo imewachachafya kweli kweli.
Sana. Makrosi zake alikuwa amekosa maliziaje zile cross wanazokuwa anapiga hivi. Yule bwana mdogo mimi namkubali bana.
Yasin Mustafa.
Yasin Mustafa kabisa.
Vipi sasa ile Simba umeionaje?
Ile Simba yetu kwa sasa ni kweli ni timu ambayo imetulia. Hatuna wasiwasi nao kabisa ile timu.
Mzee,
Hatuna wasiwasi na timu yetu kabisa. Safari hii tunachukua. Tumeanza ngao ya jamii, tunachukua sana ubingwa mwaka huu. Ndio tumeanza hivyo.
Kiwango umeridhishwa nacho?
Nimeridhishwa nacho kabisa kiwango cha mpira kila mchezaji.
Nasikia mnapiga minazi tu.
Hapana, ile minazi hapana. Hapana, sio minazi. Ile minazi wanazungumza.
Ila mtulia hata dakika 3.
Ule mpira tulikuwa tunacheza sisi, huwezi kufananisha na mpira uliocheza Mtibwa. Ball position tulikuwa tunaongoza dakika zote 90. Tumeongoza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeongoza. Sasa tunapiga mpira nani butu butu hamna. Watu walikuwa wanatembeza mpira, wanapeana mpira pale. Na ndio maana akapatikana ile magoli.
Kwa hiyo huna shaka?
Sina shaka na timu yangu. Sina shaka na timu yangu kabisa.
Inacheza vizuri.
Inacheza vizuri. Muunganiko wa dogo alioingia kipindi cha pili, nadhani umemuona.
Luis Miquissone.
Luis Nixon. Pasi aliyotoa aliompa Chama. Na Chama aliomba huyu mtoto aje hapa bana, magoli mbona mengi, na leo tumeyaona kweli. Magoli ni mengi yaliyoingia. Kabisa tuna uhakika.
Vipi sasa Fabrice Luamba Ngoma?
Ile tena ni mashine ndugu yangu, acha.
Usiniambie.
Ile mashine bwana. Ngoma. Hakuna anayemfikia pale hapa Tanzania sasa hivi. Ile namba ile.
Hata Daktari Khalid Aucho.
Aucho amfikii, Aucho cha mtoto pale.
Usiniambie.
Aucho amfikii yule bwana. Yule bwana ni shida.
Shida.
Hatari. Pale ukizingatia kuna Mzamiru Yassin pale. Amemaliza kila kitu pale.
Chemaloni vipi Chemaloni?
Chemaloni tena ndugu yangu. Ile beki. Ni shida ndugu yangu.
Kachoma leo.
Kachoma lakini ndio hivyo. Leo unajua alipeleka nguvu nyingi sana kwenye ngao ya jamii kule.
Alipocheza na Yanga.
Alipocheza na Yanga. Alitumia nguvu sana ule bwana. Ndio kicho kimfanya Kuwazuia Yanga.
Kuwazuia Yanga. Ni wagumu kweli.
Wagumu, alitumia nguvu nyingi sana.
Wapinzani wako ni hatari.
Wapinzani wangu bana walifanya mimi nionekane kama sijui mpira. Lakini unaambiwa tuliupiga mpira mwingi mpaka unda penalti. Tuliwatoa lakini
Sasa Chemaloni akicheza hivi mechi zote vipi sasa?
Anabadilika hizi za mechi zote hivyo.
Asipobadilika sasa.
Atabadilika, tuna uhakika atabadilika, atabadilika.
Kwa hiyo Pilalila inabidi abadilike.
Atabadilika.
Chemaloni kwa hiyo inabidi abadilike.
Ni mpira ule, ni mpira ni uchovu ule kweli. Lakini na uhakika kwamba ule atabadilika, ile ni beki bana.
Vipi sasa asipobadilika?
Hawezi kutobadilika ule, na uhakika. Na uhakika kwamba chaguo la kocha yule. Kabisa.
Alisalimu vipi?
Alisalimu yule bwana bado bwana mdogo, lakini anaonekana anachokifanya ni mzuri. Lakini tumepata kocha, tumepata sasa hivi mchezaji huyu ambaye huyo kipa ambaye tulimpata safari hii. Yule kipa bwana achana naye. Nadhani umesikia hata wewe kwamba yule nani amemsifia sana huyu nani Msuva. Kasema pale Simba amepata kipa bana. Kwa hiyo bana tujamuona lakini tutamuona. Bana.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba vipi sasa msimu huu?
Simba msimu huu ni moja kwa moja tunachukua ubingwa. Tunachukua ubingwa moja kwa moja.
Mbele ya Yanga?
Mbele ya Yanga.
Mbele ya Azam?
Safari hii hachukui mbele ya Azam, mbele ya Big Star Singida. Wanaitwa nani sasa hivi?
Singida Fountain Gate.
Singida Fountain Gate. Hao hao sasa. Sisi tunachukua mbele zao.
Robertinho vipi sasa, unamuelewa?
Robertinho namuelewa.
Mbona umewaza?
Anabadilika.
Nasema anabadilika kwa sababu gani? Sasa hivi sabu yake angalia, anawahi kufanya sabu. Tofauti na mwanzoni alikuwa anachelewesha kweli kufanya sabu. Hata Moses Phiri tunashangaa amemchelewesha kumfanyia sabu. Tunatakiwa afanye sabu mapema.
Kwa hiyo sasa ungepata neno moja la kumshauri Robertinho, ungemwambia nini Robertinho?
Robertinho namshauri kwamba sabu zake mapema.
Anasemaje?
Anachotakiwa mshauri Robertinho, anatakiwa mshauri Robertinho.
Hawa ndio watani zangu hawa.
Aya, ngoja kwanza, anasemaje?
Anachotakiwa mshauri Robertinho.
Ngoja mimi nakupenda
Robertinho, wewe mwambie Robertinho neno moja kwa
Ngoja tumsikilize.
Robertinho, mimi namshauri kwamba hawahi kufanya sabu.
anachelewa yule bwana.
Anachelewa kufanya sabu.
Atawagharimu.
Blaza, unaambiwaje?
Atatugharimu yule.
Robertinho alivyokuja anakwambia kila mtu anatakiwa acheze kama Kibu.
Atatugharimu.
Unajua chanzo cha Mgunda kuondoka nini? Unajua chanzo cha Mgunda kuondoka nini?
Ah, nibie.
Mgunda kaambiwaje unabidi uwe mwembamba kama Kibu.
Usimsikilize huyu, kama usimsikilize huyu.
Yeye ndio maana Mgunda yani kila kitu ni Kibu.
Tusimsikilize hawa washabiki wa Yanga hawa.
Unaambiwa Ngoma kaambiwa unajua mpira ila tatizo lake uchezi kama Kibu.
Anatakiwa achangamke kama Kibu.
Unabidi uchangamke kidogo. Ulishwe ndimu.
Nani hao? Ngoma.
Ah, Luni
Ngoma we Ngoma hawezi kulisha ndimu hata siku moja yule. We anachangamka yule. Hawezi kulisha ndimu yule.
achangamke wapi? Ah, babu.
Amekuwa hindi la nani?
Huyu uzuri babu.
Amekuwa mahindi awekewe ndimu na pilipili.
Huyu mimi babu yangu namjua. Huyu tunamjua mzee. Mzee ndani humu nimemnunulia maji kamaliza yote. Ya baridi. Pressure. Hii timu itamuua.
Mimi sina pressure na timu yangu.
Hii timu itamuua. Mwenyewe
Sina pressure na timu yangu.
Ila unasikia bro?
alikuwa ananiambia.
Unasikia?
Mpira unajua ngoja mzee, ngoja.
Pressure sina pressure na timu yangu mimi. Goli 4 mmeziona.
Mpira hauchezi chumbani. Au sio mpira? Hauchezi chumbani.
Mmeuona leo, si ndio? Mmeuona hapa bandani. Si mmeuona lakini mpira uliochezwa?
Ngoja basi. Mpira hauchezi chumbani, au sio? Wewe umelizika?
Umechezwa mpira. Nimeridhika na mpira niliocheza. Goli 4 sio mchezo.
Mimi nataka nikwambie kitu kaka.
Goli 4 unadhani mchezo?
Hifadhi maneno yangu. Kocha wao amalizi msimu.
Na alikwambia nani?
Amalizi msimu.
Ule mtego ule.
Sawa, amalizi msimu kocha wao.
Kwa goli 4 hizo? Kwa mpira ule?
Hata mngeshinda 10, hata angeshinda 10 leo. Lakini unaona kabisa yani kama wanaangalia kitu gani sio?
Kwa mpira ule?
Lile pila inaitwa pila purumundu kapuchu.
Mpira
Unalijua?
kwetu ile sisi tunaita pulumundu kapuchu.
Ule mtego msuiji.
Kwa sisi kwetu
Kapuchu ndio pira lile linaitwa.
Mzee wangu, kweli timu yako inacheza mpira purumundu kapuchu?
Ule mdogo msuiji.
Hayo ni maneno yao hawa.
sio maneno yao. Wewe mwenyewe umeliona lile pila
Maneno hayo hayo. Ndio
Hawana
purumundu.
nakwambia maneno hayo hayo.
mbungi.
Ule mpira biriani, mpira Turuki ule.
Afaile msuiji anabadilika badilika kama kinyonga.
Ule mpira Turuki ule.
Kwa mpira Uturuki sawa.
Vipi sasa Onana? Vipi sasa Onana?
Mpira Ottomani Bey mishale.
Onana umemkubali?
Onana nimemkubali.
Onana duniani mmoja tu.
Onana nimemkubali ule. Yule Onana hakuna kama yule banani.
Onana duniani shekhe mmoja.
Manchester.
Onana yuko Manchester. Kipa anapiga pasi kuliko kiungo wa Simba.
Unaona sasa wanaenda kwenye wameshahama tena.
Moja midfielder, moja kipa.
Kwa hiyo sasa tumalize mzee wangu.
Ndio.
Vipi msimu huu kwa wapinzani wako unapenya?
Nawapenya kabisa.
Chukua ubingwa.
Nachukua ubingwa tena, siwezi kuchukua
Unachukua FA.
Kombe labda waliibe.
ubingwa, siwezi kuchukua ubingwa siwezi kuchukua ubingwa
Kama ndio bataka kama ndio
Hamna penalti.
bila kumpiga mtani wangu.
bataka
Hamna penalti.
Kwa hiyo utampiga tena mtani.
kama Tanga
Nampiga mara mbili. Mechi zote mbili, nje ndani na kupiga.
Bingwa unaweza kuchukua wewe ile bia.
Bia unaanza masuala ya bia.
Bingwa ile. Ndio unaweza ukachukua wewe. Lakini ubingwa wa ligi.
Sasa
Mwambie hamna penalti kule.
Afu hamna penalti.
Kule ni pointi 3.
Pointi 3.
mzee wangu, mechi ya leo mchezaji aliyekukosha kweli kweli amepiga kazi kama yao yao kwenye kikosi chako cha Simba.
Ndio.
Bwana samahani kwanza. Ukimtaja yule mtu kwanza utakiwa kufanya yao. Ukoe kwanza. Tutake lazi kwanza.
yao kapiga kazi gani yao yao?
Tutake lazi kwanza.
Mbona kazi yao sasa tuioni sasa?
Inabidi ukoe.
Amepiga kazi kweli kweli.
Sio namtaja tu.
Mbona kazi yao sasa tuioni sasa?
Vipi mzee wangu, mbona unawaza sana?
Mimi kwa wastani kweli nimechelewa kuangalia mpira. Nimeangalia kipindi kimoja, dakika nilizoangalia.
Kwa dakika ulizoangalia kipindi kimoja, nani amekukosha?
Alionikosa mimi zaidi Chama.
Blaza.
Mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Umeona? Wewe timu yako wewe inacheza kipindi cha kwanza usikiangalie.
Yule ni Chama, Mwamba wa Lusaka.
Timu yako inacheza boli nzuri, kipindi cha kwanza usikiangalie.
Kwanza
Kibu kaunga.
Mimi mambo ya kazi, mambo ya
aswalisha wachezaji na yao yao.
Kaunga mwana yao.
kazi. Leo siku ya kazi, nimechelewa kutoka kazini
Babu. Mwambie aswalisha wachezaji na yao yao.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Yao yao
Hapana.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
katika kikosi chetu haingii.
Na asante sana, shukuru.
Shukrani sana.
Asante.